Dayosisi ya Morogoro ya zamani sana, mwaka 65 eti?
Mm.
Ya mwaka 65. Oh, ya mwaka 65. Ina miaka mingapi?
Mm.
53. Oh, inakaribia kuwa nzee kabisa kabisa. Yaani inaanza kuwa nzee, yaani hata ujana ilishavuka. Na unajua kwenye ujana ndio kwenye kufanya kazi kubwa za kuweka alama. Ndio. Sasa tutathmini sisi wenyewe hivi, wakati mwingine sijui kama mtasikia huko nje, sijui. Hebu tujitathmini sisi wa Morogoro, hata hapa tu mjini. Je, tunafanana na wenzetu wengine huko? Hivi tunafanana nao? Sisi si tulikuwepo kabla ya wao? Yaani sisi tulikuwepo kabla ya wao. Sasa tunasemaje, tunafanana na wao? Ndugu zangu, tunafanana hatufanani?
Hatufanani.
Okay, hatufanani. Kwa hiyo sisi tuko juu sana kuliko wao sana, eh?
Chini kabisa,
Yaani tuko juu juu kabisa kuliko wao.
chini kabisa
Ndugu zangu, yaani tuko juu. Unajua sisi wa zamani sana tuko juu kabisa. Hatuko hivyo. Hatuko hivyo. Kwa sisi tuko hivyo chini, tuko papo. Hali hiyo tunaipenda? Hali hiyo tunaipenda? Hatuipendi? Hivi inawakera?
sana.
Yaani kama inawakera hamtalala usingizi. Unajua hiyo hali haiwakeri kwa sababu unajua nilipokuja hapa nikawatia changamoto juu ya jengo lenu, mkasema unajua hasa, unajua tumeshaweka kiti hiki, jamvi tumeshaweka, kwa hiyo tutajenga hivyo hivyo. Ingekuwa inawakera, kwani kubomoa hapo tu mahali pamoja hapo na kuweka nondo zikaenda huko zinakotakiwa na pale bomoa zikaenda na mahali, alafu gorofa likapanda kule juu, kwani ilikuwa inashindikana? Ila kwa sababu mlisema najua ni kawaida tu bwana. Sisi tumezoea hali yetu. Ndio, ndio. Kwa hiyo mmetumia eneo hilo vibaya, ila haiwapi shida moyoni. Nehemia alikwenda akawapitisha kila mahali, akasema hivi, si mnaona hapa ili lango kwisha kabisa, sijui lango la kondoo kwisha kabisa, lango la joka sijui kwisha kabisa, sijui lango la kwisha kwisha, yani hakuna. Halafu anarudi wanaketi, halafu hivi anasema hivi, mnaiona hali hii dhaifu au hamuioni? Wale watu wale wengine walikuwepo pale, sio hawakuwepo, walikuwepo pale, ila walikuwa hawaoni. Nehemia anakuja awasaidie waone, halafu wakaona. Nimekuja niwasaidie muone watu wa Morogoro. Yaani watu wa Morogoro nimekuja niwasaidie mfanyaje? Kuona. Yaani mkeshazaa na watoto, mkesha kutengeneza na dayosisi nyingine, ila hamuoni. Yaani hamuoni umuhimu wa kazi ya Mungu kuipiga ikasambaa huko kwa kina. Zamani mlikuwa mnapiga uinjilisti kwa nguvu sana, mpaka kule maeneo ya Bwawani kule kote mkapiga injili kule, mkapanda makanisa, lakini baadaye alipochukuliwa kusema sasa inatosha. Kwanza kwa sababu alichukua kwanza, wametukera wamechukua, kwa hatutaendelea na kazi nyingine tena. Kwa hiyo dayosisi ya Morogoro eneo kubwa sana, alafu kanisa halipo la Kianglikana. Lipo. Lipo kila mahali, lipo hapa mjini, hapa mjini lipo. Na Gairo lipo, na Dumila lipo. Ukianza kwenda hivi, ukienda Kilosa, oh, linaanza kupungua. Ukienda Kilombero, oh, hakuna kabisa. Je, mnaiona hali hii dhaifu mlio nayo? Mnaiona? Uchumi. Uchumi kama dayosisi yetu ni ya zamani sana, kwa nini hatujawekeza kiasi cha kutosha?